Canon Caleb Zefania, ni sabdini wa kanisa kuu la uaskofu wa Western Tanganyika, msaidizi wa askofu kanisa kuu. Tangu jana jioni siku ya Alhamisi tulipata taarifa ambazo kwa kweli zilitushtua na kutuumiza pale tuliposikia kwamba kanisa letu la Anglikana kijiji cha Rungwe katika halmashauri ya Kasulu vijijini kulitokea shida ya watu wanaoitwa KAMCHAPE au Rambaramba, ambao kazi yao sasa wanasema wanasafisha nyumba kwa maana ya kuchukua toa uchawi na kuwafanya watu wasiendelee kuroga. Kwa sasa ilikuwa mbaya sana pale walipoamua kuja kuchapa kwamba mchungaji naye anahitaji achapwe. Mchungaji wetu hapa ni mmoja wa wachungaji ambao wamekuwa na msimamo wa kutokuamini katika vitendo hivi. Sasa kitendo kile cha msimamo ule kiliwaudhi wao, na kwa ajili hiyo wakaona yeye ni sababu ya kuzuia kazi yao isifanyike vizuri. Kwa hiyo pamoja na wao na wale wanaowaunga mkono walidhamiria kuhakikisha kwamba mchungaji anaondoka katika kijiji hiki kwa vyovyote, kama ni kwa kuuawa, kwa kufukuzwa au kwa namna yoyote, maana yeye ndiyo sababu ya kazi yao kutokwenda vizuri. Sasa walipofika hapa kanisani, mchungaji aliendelea kuonyesha msimamo wake mkali, na kwa hiyo watu na hilo kundi la rambaramba walimvamia nyumba yake kwa sababu walihisi yuko ndani, na palikuwa pengine milango mingine imefunga. Walibomoa milango na madirisha na kuanza kuchoma kila kitu kilichokuwa humo ndani, kitu ambacho sisi kama Diocese of Western Tanganyika kimetuumiza, na ni kitendo ambacho lazima tuchukue hatua ya kukilani kwa nguvu zote, kwa sababu imani yetu imeamini ya kwamba shetani hawezi kumtoa shetani, lakini shetani ni mwongo na ni baba wa uongo. Kwa hiyo hatuamini kwamba watu wenye imani za kuabudu ushirikina wanaweza wakasema ukweli juu ya nani mchawi na nani ambaye siye mchawi. Sasa mapema kabisa sisi Diocese ya Western Tanganyika tulikwisha toa tamko letu mapema. Tamko lile lilikuwa na maneno mengi, lakini niseme tu mawili. Tuliiomba serikali ya wilaya, mkoa na ya taifa, pengine wajitokeze waseme kwamba hawa ndugu wanaoitwa KAMCHAPE wana vibali, ili tusije tukajikuta tunapinga watu wenye kibali cha serikali. Lakini la pili tukasema kama sasa hawana kibali, watoke pia walani jambo hilo kwamba ni baya, ni sio sawa, lakini waonyeshe sasa nguvu zaidi ya kawaida. Pengine maswali tunayojiuliza tu ni kwamba matukio ya uharibifu wa mali za watu yamekuwa yakitokea katika baadhi ya maeneo, yamekuwa yakikomeshwa haraka. Hili kwa nini linachukua muda mrefu? Nadhani ndiyo maswali tunayobaki nayo ambayo hayana majibu. Ninyi ni mashahidi kwamba huko Dar es Salaam walipotokea Panyarodi walitikisa sana, lakini baada ya muda mfupi leo hatusikii. Rambaramba katika mkoa wa Kigoma wanashindikanaje kumalizwa? Matokeo yake sasa unakuta wanaoumia sio wanaohusika. Unaweza ukakuta hata katika tukio hili pengine KAMCHAPE mwenyewe hajakamatwa, lakini raia wamekwisha umizwa, akiwemo mchungaji wetu ambaye mali zake. Wito wetu kama kanisa, nataka tuamini ya kwamba serikali yetu haijawahi kushindwa na kitu chochote. Hili nalo tunataka kuamini ya kwamba watalikomesha haraka kwa ajili ya kurudisha utulivu na amani kwa wananchi wao, lakini waumini waendelee kuwa na imani na nchi yao, wajivunie kuwa katika nchi yao, wasivumilie kuwa katika nchi yao. Asante.
Jana Alhamisi kulitokea tukio la ajabu na kubwa na kutisha katikati ya maisha yangu. Ni pale nilipoona watu wanaojiita KAMCHAPE wanakuja haya maeneo ya kiwanja cha kanisa, na kulikuwa na mkusanyiko wa wazee wa kanisa waliokuwa wamekuja kulinda eneo lao. Na sasa walipofika wazee wale KAMCHAPE, wazee wa kanisa walijaribu kwa jitihada zao kwa ajili ya kuwaondoa katika viwanja vya kanisa kama tulivyoelekezwa na dayosisi yetu kwamba ni marufuku hao watu wanaoeneza imani ya kishirikina kukanyaga katika viwanja vyetu vya kanisa Anglikana. Na sasa wazee walitimiza wajibu wao, lakini walizidiwa nguvu. Mwisho mimi nikakimbizwa katika nyumba hii na nikafungiwa katika nyumba hii. Na baada ya kuwa wale Wale rambaramba baada ya kugundua kama niko katika nyumba hii na baadhi ya wazee waliamua kuishambulia hii nyumba kwa mawe na tofali na shoka, kila mtu kwa namna alivyokuwa anakuja ili tu kupata namna ya kuweza kunidhuru mimi, kwa sababu walisema kwamba nia yao sio kuja mimi kunichapa kwa sababu eti nina uchawi, bali nia yao ni kuja ili wanichape kwa sababu ninakataa wanavyoendelea kuhamasisha na kuchangishana shilingi 5,000 kwa kila mji kwa sababu ya kuendesha imani yao ya kishirikina, na wakajizungumzia kwamba wanatoa uchawi. Kwa sababu hiyo basi, kama mchungaji nilisimama katika imani kuhakikisha ninaikemea hiyo dhambi, jambo ambalo liliwaudhi kamati na waendesha na wale KAMCHAPE kiasi cha kufikia hatua ya kupanga siku maalum ya kuja kuiangamiza roho yangu, na hatimaye walifanikiwa, wakabomoa madirisha kama unavyoona, na baadaye wale wazee wa kanisa walipozidiwa, ilifika hatua wakachoma kochi hizo, sofa, kabati, wakavunja kila kilichopo ndani mpaka kule vyumbani, mmeona, wakavunja kila kitu. Ikabaki sasa ni wakati wa mimi kuitafuta roho yangu. Mwisho mimi nikaona sasa nimebaki peke yangu, ninapiga simu polisi, polisi wanasema wanakuja, hawaji. Napiga simu wanasema wanakuja, hawaji. Mwisho napigia kiongozi wangu baba askofu, baba askofu akalishughulikia sana kwa kina, alikuwa yuko Dodoma, na kwa kila aina. Mwisho askari wakafika saa 12. Na kabla ya kufika askari hao, mimi nilizidiwa, nikaamua kumuomba Mungu sasa ili niwe mtu wa kuuawa kwa mawe kama Stefano. Mwisho nikaenda hapa kwa ni kwenye nikajibanza kwenye hili eneo ambalo hili eneo ni eneo maalum. Hili eneo ni eneo maalum ambalo lilinifanya nisimame hapa na nikamwambia Mungu kwamba sasa kama nikufa, nilikuja nikaishi kwenye hii nyumba, na sasa kama maiti yangu inahitaji itolewe kwenye nyumba hii, basi ngoja nifie hapa. Kwani nikaamua kusimama. Wale wafuasi wa KAMCHAPE walipokuwa wanabomoa wanapita madirisha, baadaye nikajificha hapa. Nilipojificha basi wakapita wakatafuta kwenye vyumba, na mimi nikamwomba Mungu, nikanyosha nikasema namna hii, lakini hawakuniona. Maana yake Roho Mtakatifu alinifunika. Mwisho askari wakawa wamefika, wakapiga mshindo. Walipopiga mshindo, wale waliokuwa wanatafuta roho yangu wakakimbia, na hatimaye askari wakaniita, mchungaji uko wapi? Wakaniokoa roho yangu, na mpaka sasa mnavyoniona niko salama.
Huwa unatumia kutoa ibada zako kuelimisha kuhusiana na mambo ya KAMCHAPE pengine.